Wa Kenya Kwanza wametetea mpango wa empowerment wakisema kuwa unanuia kuwawezesha wananchi kimaendeleo. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akiwakashifu wapinzani anaosema hawakusaidia chochote walipokuwa madarakani au kutetea miradi ya maendeleo. Aidha, amedokezea serikali iko imara kuboresha elimu kwa wanafunzi nchini Kenya kuhakikisha wanafaidika zaidi. Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza na ODM wameshikamana zaidi katika juhudi za kuendeleza mpango wa economic empowerment. Leo hii katika kaunti ya Bungoma, viongozi hao wametetea mpango huo na kusema unawanufaisha wananchi na wala hausitishi miradi mingine ya serikali kuendelea.
Empowerment isimame ama iendelee? Empowerment iendelee, tukuje kila siku. Hatujasema ati kazi ya serikali isimame. Mipango hiyo ingine ya serikali inaendelea, lakini wakati mipango ya serikali inaendelea, kuna makosa tukishika mkono watu wa bodaboda, kuna makosa tukishika mkono kina mama. Si nyinyi ndio mlitupigia kura? Bila nyinyi tungekuwa na pesa, tungekuwa watu bila nyinyi. Kwa hivyo sisi tutasimama na nyinyi, wale wapende wasi.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akimtupia mishale ya kisiasa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na kusema kamwe wakati wake afisini hakujali maslahi ya wakaazi wa Bungoma wala hata kutetea miradi ya maendeleo.
Wengine walikuwa na viti vikubwa serikalini, hakuna siku wamekuja hapa kusaidia groups za akina mama. Hakuna siku wamesukuma stima ya Bungoma iongezwe pesa. Hakuna siku wamesukuma maneno ya barabara za Bungoma vile sisi tunasukuma hapa. Na hao walikuwa watu wakubwa, wengine mawaziri, wengine manaibu wa rais, lakini hakuna siku hata mmoja saa ile alikuwa ofisini amekuja hapa Bungoma kushirikiana na viongozi wenu kukuamua miradi ya barabara na stima na maji.
Sababu ya usembe ukabila ambaye alikuwa amechaza. Eti anasema watu ya Bungoma hawana shares. Nyinyi mko na shares katika hii serikali ama hamuna? Nyinyi mlichagua hii serikali?
Si walikataa kukuja hapa? Si tuliwaambia wakuja kuwasaidia wakakataa? Na ndio kwa maana sisi tuliwaambia wakwende, na tangu wao wa kabila waende, mnaona mabadiliko yamefanyika Kenya.
Kindiki akisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza iko ange kuendeleza mfumo wa elimu ya bure ulioanzishwa na hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki na hata kuweka mikakati hitajika kuboresha zaidi.
And I want to state here that the Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Mimi nataka niwahakikishia kwamba kuna kazi Rais Kibaki alifanya, kuna kazi Rais Uhuru Kenyatta alifanya, na hii serikali itaendeleza hiyo kazi, na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi.
Hawa vijana wetu ambao wako kwa university na kwengine, I know it is very difficult even to get a meal. Kijana wa university kupata chakula kwa shule. Tunaweka budget kubwa 600 billion kwenda kwa elimu, but we want to look at this, tujue hiyo 600 billion inaenda wapi, because we want to organize that fund better so that all our children can be in university and can have a decent meal.